Ya, unaongea na DC Rombo.
Huyu ni DC Rombo.
Naongea na DCC Loitoktok.
Nuyo. Tanzania, asante asante DC.
Yes, from Tanzania.
Nimefika kabisa, nimefika.
Umefika?
Niko nimefika.
Sasa niko nina mikutano kwenye jirani na mipaka na kwako huku upande wa Tanzania. Taarifa ya wananchi wangu wanalalamika, askari wako wanawanyanyasa sana ndani ya zile kilomita 10 mpakani na Ndarara.
Darara, nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa hapo.
Sasa wananchi wangu wanalalamika, wananyanyaswa, wakija tu ndani ya zile za mahusiano za kiurafiki za kilomita 10 wanakamatwa, wananyanyaswa, wanapigwa faini, wakati sisi wakija tunaheshimu zile kilomita 10 kwamba tunajua ni ndugu zetu.
Ni sawa sasa. Wacha niongee na watu wangu.
Sawa
Wacha niongeleshe watu wangu wasifanye hivyo.
sawa, basi ongea na watu wako wasifanye hivi ili watu wangu wawe na amani.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi ni wanakijiji, tuko mpakani na Kenya. Tuko jirani sana hapa na Kenya. Nafikiri kama muda ungeruhusu, kama ungeweza kutembea kidogo kuona Kenya, inawezekana pia ufahamu Kenya jirani, tuko jirani na Kenya hapa. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii kero ya kupakana na hapa Kenya, sisi tumezaulika, tumekuwa kama sio wananchi wa Tanzania. Tumekuwa kama watoto ambao ni yatima. Tunanyanyaswa hapa mpakani na nchi jirani. Na nikiamini kuwa asilimia kubwa wewe ndio muhusika wa mkuu wa jeshi la polisi kwenye wilaya hii ya Rombo. Sasa mara nyingi sana nimeshalalamika, hata mheshimiwa diwani anafahamu hilo. Hiyo ndio kero yangu kubwa sana. Nimeshalalamika paka kwenye mbunge wetu ili atusaidie kufikisha ujumbe huo. Tunanyanyasika kwa sababu ukivuka mpaka tu hapo unakamatwa ukiwa na pikipiki. Unaulizwa mambo ambayo lete kitabu, unapeleka kitabu ambacho kitabu hakiliwi. Na wananyanyaswa ni wananchi wa Tanzania tu, sio wa Kenya. Mkenya anapita. Mara lete insurance, mara lete nini? Nani ulete kitabu kama una pesa unapeleka pikipiki, inapelekwa wapi? Kule custom kule. Baadaye unapoteza muda wako kufuatilia pikipiki bila kosa lolote lile, pikipiki na kila kitu. Kwa hiyo maskari wamekuwa wanatunyanyasa mara nyingi sana hapa. Na nimeshalalamika sasa kwa mtendaji, nafikiri hilo nalifahamu. Mara wanasimama mpakani, wanatutega, wanatega wananchi wetu. Na wakati wao wanakuja huku kwetu, hamna mtu anahangaika na wao. Lakini wao wanatunyanyasa. Ukivuka mpaka unayo, wanakudaka. 3,000 upande wa Kenya. Yaani ukiona Mkenya akija Tanzania wahangaike na, lakini ukienda tu Kenya, kwa sababu si wananchi wa hapa Nesai hatuna mashamba. Mashamba mengi tunategemea hapa Kenya. Sasa kama wakati wa kuvuna huwa wanatanda sana hapa mpakani. Sasa naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya utuambie, je, utaratibu kisheria kuingia kwenye nchi jirani ni kilomita ngapi? Ili tuweze kujua haki zetu ziko wapi. Sababu tunaonewa, mtu anaenda kuchukua chakula chake hapa shambani hapa, anakuja hapa anadaiwa hata 5,000 pesa ya Kenya au 10,000. Na anakosa pesa ya Kenya. Hiyo 200,000 bila kosa lolote lile. Kwa sababu hajui sheria, hajui haki yake. Inabidi auze ng'ombe wake, alikuwa anamfulia majani, apeleke hiyo pesa ili akomboe pikipiki yake. Na pikipiki ina kosa. Na unakuta pengine mtu mwingine mtu msarabu amewekwa na pingu. Ukashangaa, mtu ni ujambazi au nini? Muuaji. Ni pikipiki eti pikipiki na nini nileta unawekwa pingu. Mimi sijui kama kisheria Mheshimiwa mkuu wa wilaya nikawa na ombi langu ni nini? Sababu wewe ni bosi wa maaskari wetu hapa wilaya ya Rombo. Nafikiri hata utaweza kumfahamu bosi wa wilaya wa nani, wa nchi jirani. Kamwambia hii kero hii, maana itafika wakati na sisi sasa tutachukua na sisi sheria mkononi sasa. Kwa utaratibu huu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba tu hilo ndilo ombi langu na hiyo ndio kero yangu.
Elewa. Kwa mujibu wa sheria kilomita 10 zinaruhusiwa kutoka mpakani interaction. Sisi tuliopo huku ni ujirani mwema, na sisi huwa tunakaa vikao vya ujirani mwema, na likitokea lolote lile tunawabana na tunabanana. Mimi hapa kuna tukio lilitokea huku, niliwabananisha watu wao hapa, tuliwaweka lock up watu wao hapa, na ilikuja kamati yote ilikuja hapa, na nikawaambia nikisikia watu wangu kuna changamoto itakuwa 50-50, nipe nikupe. Na kulikuwa kuna changamoto, baadhi ya watu wetu walikuwa wananyanyasika wakienda kwao. Tulikubaliana ujirani uendelee, utaratibu uendelee, kwa sababu wananchi wetu ni ndugu hapa.